A'udhu billahi minash shaitani rrajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa man wala wa ba'd. Naam, tunaendelea na durusi zetu za kitabu cha Bidāyatul Hidaya, na leo tuko katika sehemu ya 6 katika mlolongo wa darsa hizi, na tunaondoka kwa kopi yangu mimi ukurasa wa 4 kwenye maelezo yanayosema fakun ayuha talibu min alfariqi alawwal wahdhar an takuna min alfariqi thani. Hapo ndo itakuwa ndiyo ibara yetu, lakini kabla hatujaianza tukumbushane kwamba Shekhe alitusomesha hapa nyuma kwamba watu wanaosoma wamegawika katika hali kuu tatu. Kuna mtu anasoma kwa ajili ya kutafuta radhi za Allah Subhanahu wa Ta'ala, na huyu akasema ni miongoni mwa wale ambao waliofaulu. Na kuna yule ambaye anaisoma lakini anaifanya ile elimu ndiyo nyenzo au muhimili wa kumpatia yeye maisha yake. Huyu shekhe anasema ikiwa hatopata toba ya Allah Subhanahu wa Ta'ala atakuja kuwa na wasiwasi wa kupasi, aidha Allah atamrahamu au Allah atakuja kumwangamiza, kwa sababu elimu sio sababu ya mtu kujipatia maisha yake. Elimu lengo lake ni kumlea mtu na kumpa hidaya na afikie daraja la kuwa mcha Mungu, halafu akapata hizo neema za Allah Subhanahu wa Ta'ala. Halafu mtu wa tatu akatuambia ni yule ambaye yeye ametawaliwa na sheitani, tayari sheitani ameshamzaini kwamba baada ya kusoma au anasoma, lakini ile elimu inampa yeye kiburi, kujiona, kutamba, kusema maneno ambayo hayafai. Huyu akasema moja kwa moja ni katika watu walioangamia. Sasa baada ya kuwaeleza watu hawa watatu, anatoa nasaha hapa mwisho wa hili somo, anasema bismillahir rahmanir rahim, fakun, basi kuwa, ayuha talibu, e mwenye kutafuta hiyo elimu. Nasaha za shekhe anatuambia jitahidi uwe min alfariqi alawali, katika hili kundi la kwanza. Kundi la kwanza lipi? Yule ambaye kasoma lakini ile elimu akaifanya ndiyo zadi, ndiyo matumizi yake ambayo yatakayomfaa yeye huko akhera, ndiyo zawadi yake ambayo amejiandalia itakayoenda mnufaisha mbele za Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo shekhe anahusia, anasema fakun, basi kuwa, ayuha talibu, e mwenye kuitafuta elimu, min alfariqi alawali, kuwa katika hili kundi la kwanza. Wahdhar, na tahadhari, antakuna, kuja kuwa, min alfariqi thani, katika hili kundi la pili. Jitahidi kwenye maisha yako hili kundi la pili liogope, tahadhari. Lipi? La yule ambaye kasoma lakini ile elimu kaifanya ndiyo muhimili au ndiyo nyenzo ya kumpatia yeye maisha. Hili anasema tahadhari. Wahdhar, na tahadhari, antakuna, kuja kuwa wewe, min alfariqi thani, katika kundi la pili. Kwa nini? Anasema fakam, kwani kuna wangapi wangapi, min musawifin, wanaopeleka mbele. Kupeleka mbele hapa maana yake wanaosema nitabadilika kesho kutwa au nitatubia kesho kutwa, sasa hivi kwanza wacha nile ujana, au kwanza sasa hivi wacha nifanye hivi, baadaye nitakuja kubadilika. Anasema fakam, kwani kuna wangapi wangapi katika maisha haya tunayoishi, min musawifin, waliopeleka mbele, ajalahu alajalu, yakawa harakia wao mauti, yani kabla hajatubu mauti yakaja yakawachukua. Wanauliza mtu yule fulani kuswali hakuswali, hakuwahi kuswali kwenye maisha yake, lakini alikuwa akipewa nasaha, alikuwa akisema nitabadilika inshallah, nitaswali. Au mlevi, kila mkimpa nasaha kwamba nasikia na najua kwamba ulevi haufai, lakini inshallah nitabadilika, niombeni dua tu. Sasa anapeleka hayo mawazo kwamba nita, tahamaki anakuja mauti anamchukua. Sasa kuna wangapi? Kuna shida anachokusudia hapa kwamba mtu anaweza kusema nasoma, halafu hii elimu acha sasa hivi nifanye iwe ndio ya kunipatia mimi riziki, baadaye huko mbele nitatoa nia hiyo, nitaweka ile nia safi. Sasa huenda akaja akafa huyu kabla hiyo nia safi hajafanyaje, hajageuza. Ndio shehe anasema hapa kufakamu, kwani kuna wangapi, min musawifin, waliopeleka mbele, ajalahu alajalu, yakawaharakia wao mauti, kabla taubati, kabla ya toba.
Fakhasira, wakala hasara. Wa iyaka, sheikh anaendelea kusema, na tahadhari ndugu yangu unaitafuta elimu. Thumma iyaka, kisha tahadhari, hapa anasisitiza, antakuna, kuja kuwa wewe, min alfariqi thalithi, katika hili kundi la tatu. Kundi la tatu ni yule ambaye tayari tulisema ametawaliwa na sheitan, akawa anaghuriwa na sheitan kwamba yeye anajisabia ni mtu mwema kwa sababu kasoma, lakini ile elimu haimuongozi katika njia za kheri, bali elimu ndio inampa yeye ujbu, sum'a, riya, kiburi na kujiona, tahamaki anakuja kuangamia. Sasa Sheikh anasema hili kundi la tatu liogope, mwisho wa kuliogopa. Anasema wa iyaka, na tahadhari ndugu yangu, thumma iyaka, kisha tahadhari sana, antakuna, kuja kuwa wewe, min alfariqi thalithi, katika kundi la tatu. Kwa nini? Fatahlaka, utakuja kuangamia, halakan, maangamizi, la yurja, hapatarajiwi, maahu, katika maangamizi hayo, falahuka, kufaulu kwako. Yani utakapokuja kuopo katika ile kundi la tatu, mara nyingi wewe ni katika watu walioangamia, na si hapatarajiwi kwamba utakuja kupata mafanikio huko akhira twendako. Kwa anasema wa iyaka thumma iyaka, na tahadhari kisha tahadhari sana, antakuna, kuja kuwa, min alfariqi thalithi, katika kundi la tatu. Kwa nini? Fatahlaka, utakuja kuangamia, halakan, maangamizi, la yurja, hapatarajiwi, maahu, pamoja na maangamizi hayo, falahuka, kufaulu kwako, wala yuntadharu, na wala hapatangojelewa, salahuka, kutengenea kwako. Kwa maana hapatawekwa muda, Mungu akasema wacha tumpe muda huu tusimuue, kati ratiba zake za kufa zishafika, tumpe ili mpaka naye abadilike, atengenee, awe mtu mwema. Hapatangojewe, ikifika tarehe yako utaondoka. Na kama ulikuwa ndo umesoma kwa madhamira hayo, tahamaki unakwenda kuangamia. Kwa hili kundi la tatu ambalo tumelisema, mtu anaambiwa na shekhe ajitahadhari, mwisho wa kutahadhari asije akaingia katika kundi hili. Tayib. Kisha shekhe anasema fa in qulta, anakadiria swali, ikiwa wewe utasema kuniuliza mimi shekhe ninaifundisha kitabu hiki ambayo ni yeye al-Imam al-Ghazali, anasema kama utasema fama bidayatul hidayati, ni upi huo mwanzo wa uongofu? Kwa sababu tulikuwa tukifundishwa huko nyuma kitabu kimeitwa Bidayatul Hidaya, kwamba kinatufundisha mwanzo wa uongofu. Sasa kama wewe unaulizia, maana hajagusia bado hiyo nukta. Sasa shehe anasema fa in qulta, ikiwa wewe unasema fama bidayatu, ni upi mwanzo alhidayati wa uongofu, liujariba, ili niipe majaribio, biha, kwa mwanzo huo, nafsi yangu. Kama unauliza, anasema nisikilize vizuri, fa'lam, tambua, anna bidayataha, ya kwamba mwanzo wake, yani mwanzo wa uongofu, dhahiratu taqwa, ni uchamungu wa nje. Huo ndio mwanzo wa uongofu. Ule uchamungu uko wa nje na uko wa ndani. Sasa mwanzo wa uongofu ni pale mtu atakapokuwa amejipamba na amejivisha uchamungu wa nje. Kwa anasema fa'lam, basi tambua, anna bidayataha, ya kwamba mwanzo wake huo uongofu, dhahiratu taqwa, ni uchamungu wa nje, wa nihayataha, na ukomo wake, yani mwisho wa uongofu, ili ambao umefikia katika uongofu ule wa juu, ukomo wake ni upi? Batinatu taqwa, ni uchamungu wa ndani. Kwa hiyo ikiwa unataka wewe kujua mwanzo wa uongofu, Sheikh anasema ni pale utakapojipamba na uchamungu wa nje. Na ikiwa unataka kufika huko mwisho wa uongofu, kwamba uwe ni walii labda wa Allah Subhanahu wa Ta'ala, umenyanyuka daraja, basi ni pale utakapofikia na wewe katika uchamungu wa ndani. Kwa hiyo uchamungu umegawika sampuli mbili, kuna uchamungu wa nje na kuna uchamungu wa ndani. Sasa huu uchamungu wa nje ambao ukiwa ukijipamba nao ndio ambao umeanza kufuata au kupata mwanzo wa uongofu. Na pale ambapo sasa utakapofikia kwenye daraja ya kufikia kwenye uchamungu wa ndani, ndo hapo utaambua wewe umefikia kwenye ukomo wa uongofu. Kwa anasema fa'alam, tambua, anna bidayataha, ya kwamba mwanzo wake huo uongofu, dhahiratu taqwa, ni uchamungu wa nje, wa nihayataha, na ukomo wake, yani ukomo wa uongofu, batinatu taqwa, ni uchamungu wa ndani.
Alafu anasema fala aqibatan, na hakuna mwisho mwema illa bittaqwa, isipokuwa ni kwa uchamungu. Yani huwezi kuondoka ndani ya ulimwengu huu ukaambiwa wewe umeondoka ni mtu mwema ikiwa huna kitu kinachoitwa uchamungu. Na huo uchamungu ndo anasema uko wa nje na uko wa ndani. Sasa yote hayo unatakiwa wewe uyasome na uyajue, ujue uchamungu wa nje ni upi ili ujipambe nao, ndio utaambua umeanza mwanzo uongofu. Na huo uchamungu wa ndani nao ni upi ili ujipambe nao, huo umefika katika ukomo wa uongofu. Kwa anasema fala aqibata, na hakuna mwisho mwema illa bittaqwa, isipokuwa kwa uchamungu. Wala hidayata, na wala hakuna kuongoka, mtu asije akasema yeye ni mwongofu kaongoka, illa isipokuwa lilmuttaqina, ni kwa wale wanaomcha Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa ili uambiwe umeongoka ni uwe na uchamungu, na huo uchamungu uko wa nje na uko wa ndani. Kwa na huo uongofu nao vile vile uko wa mwanzo na uko wa mwisho. Ili upate uongofu wa mwanzo ambao ndo anatufundisha kwenye hichi kitabu, ni lazima uanze kujipamba na uchamungu wa nje ambao atatusomesha mwenyewe bila shaka. Na ili ufike kwenye huo uongofu wa mwisho, basi ni pale utakapojipamba na wewe na uchamungu wa ndani. Kwa anasema wala hidayat, na wala hakuna uongofu illa lilmuttaqin, isipokuwa kwa wale waliomcha Allah subhanahu wa ta'ala. Wattaqwa, na uchamungu. Ukijiuliza hili neno uchamungu ni nini, anatupa definition au maana. Anasema ibaratun, ni maelezo, an imtithali, ya utekelezaji, awamirillah, maamrisho ya Allah taala mtukufu, wajtinabi, na uepukaji na wahihi wa makatazo yake. Yani maana ya uchamungu kimukhtasar ni pale mtu atakapoamua kutekeleza amri za Allah subhanahu wa ta'ala na atakapojilazimisha kwenye maisha yake kuyaepuka yale makatazo ya Allah subhanahu wa ta'ala. Utakapokuwa na mawili haya katika maisha yako, toka unaamka asubuhi mpaka inafika jioni, umetekeleza amri za Allah subhanahu wa ta'ala na umejiepusha na makatazo ya Allah subhanahu wa ta'ala, kitendo hiki au mfumo huu wa maisha ndo huo unaitwa uchamungu. Sheikh anasema wattaqwa, na uchamungu maana yake ibaratun, ni maelezo, an imtithali, ya utekelezaji, awamirillahi, maamrisho ya Allah taala mtukufu. Tujali Allah kaamrisha sala, unatekeleza kama vile anavyotaka yeye, lakini kaamrisha funga, unatekeleza kama vile ambavyo yeye Allah alivyoamrisha funga ifungwe. Kaamrisha kukaa vizuri na wazazi, unaishi na wazazi wako vizuri kama vile ambavyo Allah subhanahu wa ta'ala kataka. Hapo ndo utambua wewe unaanza kujipamba na kitu kinachoitwa uchamungu. Lakini si hilo tu, wajtinabi, na kujiepusha na wahihi na makatazo yake Allah subhanahu wa ta'ala. Ukijua hili Allah akasema haram, halifai, mfano zinaa, kusema uongo, kuzua, kufitinisha na mengineyo, kula riba. Hayo utakapokuwa unajiepusha ndo utakuwa umepata uchamungu. Kwa hiyo uchamungu unatengenezwa na mambo mawili, kwenye amri za Allah ukitekeleza, na utakapoyaepuka makatazo ya Allah subhanahu wa ta'ala, ndo utaambua umepata kitu kinachoitwa uchamungu. Sasa Sheikh anasema fahuma, basi mawili hayo, yani uko kutekeleza amri na kujiepusha na makatazo, kismani, ndio vigawanyo viwili vya uchamungu. Kwa uchamungu umegawika katika mafungu mawili, kwenye kutekeleza amri na kwenye kuepuka makatazo. Fahuma, basi hayo mawili kismani ni vigawanyo viwili vinavyounda uchamungu. Sasa anasema wahana, na mimi hapa, Alimamu Al-Ghazali anasema ushiru alaika, na kuashiria wewe, bijumlatin mukhtasira, kwa vifungu vilivyofupishwa, min dhahiri ilmi taqwa, ya udhahiri wa elimu ya uchamungu. Kwa hapa anasema atatufundisha huo uchamungu kwa vifungu ambavyo vimezungumzwa kwa ufupi vinavyozungumza uchamungu ule wa nje ambao ndo anakusudia, ndo mwanzo wa hidaya, ndo kitabu chetu hicho atatufundisha. Kwa hapa manake kama mwanafunzi unafuatilia hili somo ndo uwe makini sasa. Ndo tunaingia kwenye nukta ya huo uchamungu au hiyo hidaya, mwanzo wake anataka kutufundisha. Anasema wahaa ana, na mimi hapa, ushiru alaika, na kuashiria wewe, bijumlatin, vifungu mukhtasara vilivyofupishwa, min dhahiri ilmi taqwa, Vya dhahiri elimu ya uchamungu, fil qismaini, katika hivyo vigawanyo viwili ambao tumesema vya kutekeleza amri na kujiepusha na makatazo. Fil qismaini, katika vigawanyo vya viwili, jamian, vyote kwa pamoja. Kwa hiyo hichi kitabu shekhe ndo anaanza kwenda kutufundisha huo mwanzo wa uongofu ambao ndo atauzungumza uchamungu wa nje, ambao ukiupata huo ndo umepata mwanzo wa uongofu.